Umri mwingine.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru viongozi wangu wote kwa pamoja, nawashukuru wasanii wenzangu, najishukuru mimi mwenyewe.
Usisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Yeah.
Alokufanya leo ukawa hivyo ulivyo. Huyu ni Zulfa wa mtoto Hafsa.
Amekuwa au malkia wa uchawi.
Amekuwa Malkia wa uchawi, ameongeza umri. Alikubali kuzidiwa uchawi, akasema sikubali, narudi tena kwenda kupambana. Amekuwa mtoto, mtoto amekuwa. Hongera mama, hongera sana.
Mtoto umekuwa.
Nawashukuru viongozi wangu wote kwa pamoja.
Tunashukuru na sisi.
Naishukuru kampuni ya Whatever Film Production.
Asante.
Namshukuru mamangu mzazi, pia nawashukuru wasanii wangu wote, wasanii wenzangu.
Asisi wasanii wako.
Hii ni miongoni katika furaha. Unajua kwenye furaha, furaha ikizidi unajikuta kuna maneno pia unakosea kosea kuyaongea. Kwa hiyo hii kinachoonekana kwake ni furaha. Ila tulichokifanya hapa, hii ni tunasema before party. Hii ni before party, ni kabla ya party. Lakini baada ya hapa itakuja keki kubwa.
Wewe.
Kubwa.
Ila meneja, umesahau kitu kimoja.
Tutaongeza.
Behind the scene kuna mtu tukio limemkata maini. Kuna mtu limemkata maini tukio.
Yupo.
Tutajulishana.
Ameumia moyoni moyoni.
Sio ameumia, amepata mstuko kwa hili tukio lililotokea kwa sababu yeye mwenyewe karibuni.
Aha.
Karibuni. Kumbe alikuwepo.
Na vizuri birthday ya Zulfa imekuwa na neema. Amekuja director wa picha za ngumi, Michael Joe. Michael Joe, Joe Michael. Joe Michael.
Yaani umeingia na birthday yako.
Joe, umekuja kukiwa na birthday ya mtoto wetu.
Umekuja siku nzuri.
Mpe ine yani, mpe ine yani.
Joe.
Ilikuwa nishaanza kuimba.
Mpe tu.
Huyu anaitwa Michael.
Ah, huyo kakua huyo.
Huyu ni Michael.
Ah, huyu mkubwa bwana.
Unaweza kuleta barua.
Oya, meneja.
Naleta kwa
Jamani, Huyu ni Michael.
Michael, subiri.
Huyu ni mfanyakazi wa Whatever, lakini yuko nje ya Whatever kwa sasa hivi. Na zile filamu za ngumi zilizokuwa zinazalishwa kwenye kampuni hii, huyu ndio super wao. Yaani ukiona ni mimi siawezi hayo mambo. Huyu ndio alikuwa anayafanya hayo mambo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Michael au Adamu Kafuku. Ndio huyu jamaa.
Okay. Na inasemekana kuna kizazi alikizalisha, alafu kizazi hichi kama vile kinaona kama kimekuwa. Hiyo likoje hilo?
Bwana, hivi vizazi vipo, vitaendelea kuwepo na vitajulikana zaidi. Ila kuna kitu kimoja, si tunatengeneza wanga wachawi, yeye amekuja na paka anayeng'ata watu. Kuna paka, msubiri.
Okay.
Utamuona. Ila Michael, karibu sana, binti yetu ndo amefikia umri huo.
Sasa
Kwa hiyo tuna kama
Haina shida, tunaleta kwa mkurugenzi.
Jamani, asanteni sana mashabiki wetu wa YouTube. Leo tumewaletea hiki na tutakuwa tunawaletea hizi matukio ndogo ndogo ambazo muone wasanii wanaoshiriki kwenye Mtoto Hafsa wanafanya kitu gani. Asanteni, tunashukuru sana.
Wow.